Wafuasi wa mhubiri tata Paul Mackenzie waliishi msituni kwa miaka miwili kabla ya imani potovu ya kufunga kula na kunywa kung'oa nanga. Uchunguzi wa polisi ukibaini kuwa makaburi ya halaiki yalipangiwa njama na siri ya mazishi kupitia imani potovu msituni Shakahola. Francis Mtalaki anatupekulia katika makala ya kambi ya mauaji ya Shakahola sehemu ya pili ya makala maalum Hadaa ya Kuzimu.
Ainuliwe Yesu.
Bodies ngapi? Tano kwa grave moja.
Ni mauaji mabaya zaidi kuwahi kuripotiwa nchini. Wafuasi 428 wamethibitishwa kufariki kutokana na shughuli za kanisa la Good News International kupitia mhubiri tata Paul Nthenge Mackenzie. Na kwa miezi 9 giza limeendelea kutanda kwa familia bila ya kujua kilichojiri. Je, waliotoa ushahidi mbele ya maafisa wa upelelezi walifafanua yepi na ni kipi kilichokuwa kikiendelea msituni Shakahola?
Oh, Yesu wangu, wananiua. Yesu, angalie Yesu.
Karibu kwenye makala ya Hadaa ya Kuzimu.
Yesu, uko wapi Yesu? Angalie watu hawa wananiua Baba.
Bwana amenituma katika ujumbe ambao utawakata wewe, utakukata.
Safari ya mhubiri tata Paul Mackenzie kwenye madhabahu ilianza Septemba tarehe 22 mwaka 2010 aliposajili kanisa la Good News International na kupokea cheti nambari 32918. Mackenzie akiwa mwenyekiti, naibu wake akiwa Raphael Riziki Baya, Smart Mwakalama akiwa katibu, naibu wake akiwa Lucia Wanjiku, huku Sebastian Kacheri akiwa mweka hazina na Alexander Mwema akiwa naibu mweka hazina. Wasijue huu ndio mwanzo wa mambo kutumbukia nyongo miaka 13 baadaye. Kwenye ushahidi uliotolewa na mmoja wa mashahidi aliyekuwa kasisi dhidi ya Paul Mackenzie, unaweka paruanja kuwa kanisa la Good News International lilisambaa kama moshi na kuwa na matawi 13. Makongeni kaunti ya Nairobi, Mombasa, Gongoni, Mtwapa, Likoni, Eldoret, Ruiru, Luanda, Kakamega, Chavakali, Mumias, Busia na Kisumu, huku makao makuu yakiwa Furunzi, Malindi, kaunti ya Kilifi. Matawi haya yakikua kati ya mwaka 2010 hadi 2014. Septemba mwaka 2015, kanisa la Good News International lilipewa leseni ya kuendesha televisheni ya Times TV kwa kipindi cha miaka 10. Hatua hii ikifungua ukurasa wa Mackenzie kuwapokeza wafuasi wake mafunzo ya itikadi kali, ikiwemo kudinda kwenda shule, hospitali kupata matibabu, pamoja na serikali iliyompa yeye kibali cha kuhubiri. Mahubiri haya yalizidi kusisitizwa kupitia ngazi ya pili. Mackenzie kupitia ushahidi ulioko na maafisa wa upelelezi umebaini kuwa Mackenzie alibuni mbinu ya kutumia makasisi wa tawi zote 13 kuendesha jumbe za itikadi kali kabla ya kukamatwa mara kadhaa kuhusiana na tuhuma hizi.
Nachopigana nacho mkijui na kitawaramba tu, kitawaramba nakwambia.
Ushahidi umebaini mwaka 2019 Paul Nthenge Mackenzie alianza kuwatabiria wafuasi wake kuwa siku ya kiama imewadia na kutangaza kufungwa kwa kanisa la Good News International pamoja na matawi yote 13 nchini. Kupitia mashahidi watatu wamethibitisha kuwa Mackenzie aliendelea kuwatabiria kuwa kutakuwa na kanisa jangwani, akitumia matawi ya kanisa na televisheni yake pamoja na mtandao wa WhatsApp kupitia grupu za kanisa hilo kabla ya kanisa hilo kufungwa rasmi. Mackenzie mwenye umri wa miaka 52 chini ya jua, baada ya kufunga kanisa la Good News International, alinunua ardhi Shakahola na kulifungua ukurasa wa kuanza kuwahadaa wafuasi wake Shakahola. Simulizi za mashahidi zikinakili kuwa aliwaeleza kuwa wakati wa kanisa jangwani umewadia na kuwa ardhi ipo kwa bei ya kutupa ya shilingi 1,000 kwa kila ekari. Kadri idadi ilivyoongezeka, Mackenzie aliongeza ada hiyo hadi 3,000 kwa kila ekari.
Mwaliko huu, kulingana na mashahidi, ulifanywa kupitia makasisi wa matawi, waumini aliyofahamu yeye na kundi la mtandao wa WhatsApp. Mashahidi wanaendelea kupasua mbarika kuwa malipo ya pesa hizi yalifanyika moja kwa moja kupitia Paul Mackenzie au maajenti wake kupitia pesa taslimu au kwa njia ya simu, ila hakuna stakabadhi za kuwa walinunua ardhi hizo walizopewa. Kulingana na makachero wa DCI na ushahidi waliokusanya, Mackenzie na wafuasi wake walipendelea Shakahola na kujitambua kama wateule, wakiendeleza itikadi kali mbali na macho ya serikali pamoja na walioko karibu waliowaita wa Babel au mataifa. Kulingana na mashahidi, ndani ya msitu wa Shakahola kulikuwa na vijiji 9 ikiwemo Galilea, Tiro, Bethlehem, Sidoni, Kapernaum, Sikari, Samaria, Judea na Emmaus. Ripoti ya mtaalamu wa saikolojia imebaini kuwa wafuasi walitengwa kulingana na kiwango cha itikadi kali. Ndani ya msitu wa Shakahola, Paul Mackenzie aliandaa mikutano Jumamosi 2 kwa mwezi chini ya miti ya mitola iliyosheheni katika msitu wa Shakahola. Katika mikutano hiyo, Mackenzie alikaa mbele ya waumini wake akizingirwa na maajenti wake. Mackenzie na maajenti wake walikalia viti huku wafuasi wake wakikaa chini kwenye mchanga, hii ikiashiria orodha ya wale walioonekana kuwa viongozi wa dini hiyo tata. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.